Yep, moja ya kitu ambacho kimekuwa kikishika headline kwa siku ya leo ni kuhusiana na msanii Nandy na Wasafi Media kwa ujumla. Hii ni baada ya mtangazaji wa Wasafi Gerard Hando kuzungumzia issue nzima ya wasanii kupoteza ushawishi kwa mashabiki hasa hasa baada ya kuolewa na kupata mtoto, na akatoa mfano mkubwa kwa The African Princess Nandy. Anaamini kwamba Nandy pia ameweza kupoteza ushawishi kwa mashabiki kutokana na hatua aliyoifanya ya kuolewa na kupata mtoto. So hii ikawa imechukua headline kubwa sana kwa siku ya leo na kuzungumziwa kwa upana sana, lakini pia baadhi ya watu kuliongelea kwa nguvu kubwa kutokana na kile ambacho kimezungumzwa na reaction baada ya kutokea kwa Nandy na kusababisha mtafaruku hapa na pale na kuzungumzwa na baadhi ya watu kwenye media mbalimbali, hususani Baba Levo pia kuzungumzia na kukanusha kile ambacho kinaendelea na kusema kwamba anaposhambulia Wasafi anakuwa kamshambulia moja kwa moja bosi wake, yani Diamond Platnumz. Hiyo inakuwa sio poa. Lakini pia kingine akagusia kwamba hayo maneno yanaweza kuharibu pia ile korabu ambayo imeandaliwa kati ya Billnass na Mbosso, so apunguze mdomo mdomo. Hivyo ndivyo alivyoweza kumaliza Baba Levo. Lakini mbali na yote hayo, hapa ninayo story kumhusu Mange Kimambi. Hapa imeonekana kwamba Mange Kimambi amekuwa faraja kwa Nandy baada ya mtangazaji wa Wasafi huyo kuongea kitu kinachohusiana na ushawishi wa vijana baada ya kuolewa. Mange Kimambi amezungumza nini au amemfariji vipi The African Princess Nandy? Kupitia maandishi yake aliweza kuandika kitu kama hiki hapa. Amesema, "Nandy, don't let them stress you. Achana na Wasafi, wewe toa hits after hit, watu wanahitaji mziki mzuri, they don't care kuhusu kuolewa na kuwa na watoto." Akatoa mfano kwa baadhi ya mastaa wakubwa sana duniani ambaye bado wanaendelea kushikilia gemu ya muziki kwa upana zaidi na hawajawahi kushuka. Akamtolea mfano Beyonce, akamwambia Beyonce ana watoto watatu na mume, bado kabaki kuwa namba moja artist kwa wanawake. Concert za Beyonce zinajaa young people only, na wakati ako in forties. Yani kwenye konsati zote za Beyonce wanajaa vijana wadogo sana, wakati Beyonce yuko zaidi ya umri wa miaka 40 na ana watoto na mume. Lakini akaongezea pia kwa Angelina Jolie, ana watoto msururu lakini kabaki kuwa namba moja actress duniani. Issue ikawa kama hivyo. So akamwambia usingeolewa wala usingepata mtoto au usingefanikiwa kuzaa, pia bado ungezungumziwa tu, wangesema unazeeka ukiwa hujapata mtoto wala haujaolewa. So kuongelewa huwa kupo tu. Ushauri mmoja ambaye alimwambia kwamba akamwambia kwamba aachane na kiki kwa ujumla, kwa sababu kiki zinamshushia brandi, na akamwambia bado wanampenda na wanahitaji mziki mzuri, aachane na ile fake life. So watu wamemisi sana yule Nandy tokea pale harusi ilipotrendi. It's like unataka kuendelea kutrendi na ndo maana utajikuta unafanya mambo ambayo yatakushushia hadhi. Hivyo ndivyo alivyomwambia, lakini akaendelea kwa kusema kwamba fanya kazi nzuri, fake life waachie wasanii wa Wasafi. Hapo akaweka msisitizo kabisa, akamwambia mwangalie Alikiba please, jamaa huwa hajikwezi wala kufeki maisha, yupo juu toka enzi za tano, hivyo tu. Oh, so akamwambia mi naandika habari zako kwa sababu tu ya njaa, ila nakupenda mwaya. Hivyo ndivyo alivyomaliza Mange Kimambi kupitia ushauri wake ama faraja ambayo kamtia.
Pale Nandy baada ya kupokea yale ambayo yanaendelea kuwa sekeseke katika vichwa vya habari leo kwenye mitandao mingi sana ya kijamii. So nachokushauri wewe ni kusubscribe na kuendelea kuwa mdau wa karibu wa Bongo Shaz TV, na hii ni Bongo Shaz Story. Kwa muda wote vile tutakuwa tunaendelea kukupa zile update ambazo zitakuwa zimetokea. Unachotakiwa tu wewe ni kuwa karibu na sisi. Langu jina wananiita George Faro. I'm out.